الإنسان ما لم يعلم وأكرمه من جميع خلقه فأنزل عليه الكتاب كالشمس وضحاها وأرسل إليه رسولا كالقمر إذا تلاها فمن اقتدى بهما عاش في ضوء كالنهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما تخبط في الظلمة كالليل إذا يغشاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أخبره ربه أنه أهلك ثمود بطغواها وأنه سبحانه وتعالى لا يخاف عقباها. اللهم صل على سيدنا محمد أشرف خلقك والسيد البشر ومعلم الأكبر سيدنا محمد وعلى آله وصحابه وأتباعه من أمته. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا من عبادك الصالحين مخلصين مخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي مذنبة بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى واتقوا الله ويعلمكم الله. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislam, baada ya kujihusia na wahusieni, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaahidi, anatoa njia ya mtu kuwa na elimu ni lazima atangulize kwanza ucha Mungu. Wattaqullah wa yuallimukumullah. Baada ukishatanguliza ucha Mungu, Mwenyezi Mungu atakupatisha, atakufikisha kwenye elimu. Na ikiwa hatujafikia daraja ya ucha Mungu, basi utajua kama tuko na nivo, tuko na mustawa ya elimu iliyokuwa chini. Na tukiwa na mustawa iliyokuwa chini ya elimu, maana yake yamaanisha hatujafikia ucha Mungu. Na kutokufikia ile ucha Mungu, nini inasababisha tufikie ucha Mungu? Kwa kuwa tunazungukwa na maasi. Takwa haingie mahali maasi iko. Nuru ni elimu, alivyosema Imam Shafi rahimahullah, alivyosema shakautu ila waqi'i su'i hifdhi fa arshadani ila tarki al-maasi wa akhbarani anna al-ilma nurullah wa anna nurullah la yu'ti au la yuhda al-asi. Imam Shafi anasema nilimshtakia Alwaqi mwanachuoni, nilimshtakia hifadhi yangu mimi, nasikiliza mawaidha, nasahau elimu, nasikia qala Allahu qala Rasul, nasikia maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mimi haishike kwenye kichwa, nasahau. Nikishatoka msikitini yote nabaki msikitini nasahau. Akamwambia njia ni moja, tarkil maasi, ni kuacha nini? Ni kuacha maasi. Akasema kisha ujue ya kwamba elimu ni nuru, na ile nuru Mwenyezi Mungu haipatie mwenye kumwasi. Manake sisi katika jamii wakati tunaona hatuprogresse katika connaissance, hatuprogresse katika changement ya comportement, tunasikiliza mawaidha. Uislamu ilipokuja ilikuwa ilijishughulisha sana na elimu. Fakana awwalu man nazala ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min alwahyi kalimatul azima wa habata ala sayyidina Jibril alayhi salam ila nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam qawluhu tabaraka wa taala iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mwenyezi Mungu akatia katika hii umma silaha kubwa yetuwe nayo katika umma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe ni elimu. La yastawi alladhi ya'lamu walladhi la ya'lam, hawatakuwa sawa mwenye kujua. Wallahi hawawe sawa hata mambo ya kidunia hawawe sawa, mwenye kuwa na connaissance na mwenye hana connaissance hawawe sawa, hata walingane. Kama ni mfano yake, Kama la yastawi alhayy wal mayit. Je, mtu aliyekuwa hai na maiti wako sawa? Angalia mustawa ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopandisha kiwango ya elimu. Kafiri akichinja, mimi sile nyama ya kafiri akishachinja nyama, lakini sheria inatuwekea mbwa. Mbwa anapoenda kuwinda mnyama, ile mnyama ni halali mimi na wewe kula. Swali ya kujiuliza, huyu ni mbwa na huyu ni kafiri, kwa nini si huyu ni mtu na huyu ni mbwa? Swali ya kujiuliza. Lakini huyu mbwa tunazungumzia hapa ni mbwa gani? Ni mbwa anaitwa kalbu muallam, ni mbwa aliyopata mafundisho, anakuwa na elimu. Mwenyezi Mungu, huyu mbwa Mwenyezi Mungu anamchagua, anakuwa na elimu zaidi ya maumbwa zingine. Mbwa kawaida akaenda kuwinda, Muislamu haruhusiwi kula, lakini huyo mbwa amefundishwa kwenda kuwinda, ni Muislamu anaruhusiwa kula. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yal'an ad-dunya bima fiha illa muntasib lil ilm aliman kana au mutaalliman. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kilani dunia na viliomo ndani ya dunia, isipokuwa nini? Isipokuwa kila kitu inaenda kuwa na relation na connaissance, isipokuwa kila kitu inapeleka kwenye connaissance, kwenye elimu. Akuwe ni mwanachuoni au wenye kutafuta elimu. Ukitaka kuvunja maendeleo ya jamii, maanake unataka ile jamii wabaki humilie, hawana dignité, wako ridiculisé, hawana dignité yoyote. Kuidhalilisha, kuijalia hawana maendeleo ni moja katika mambo haya ya tatu nataka kuyazungumzia hapa. Ya kwanza, hadamul usra. Kitu ya kwanza, vunja tu nyumba. Ukishavunja familia moja, jua kama ile jamii haitakuwa na maendeleo yoyote. Ya pili, hadamu taalim, vunja elimu, vunja niveau ya elimu ndani ya ile jamii. Niveau ya elimu iwe duni, ile jamii hata ukafanya nini hawezi wakaenda mbele. Ya tatu, isqatul qudwa, kuvunja ni kuvunja nini? Wanachuoni, wasaji, watu wenye dini, wa ulama dini. Etape ya kwanza kuvunja familia ni wakati baba hakonsidere huyu mama kama ni partenaire, mshauri wake kwa kila jambo ndogo na kubwa katika maisha yake. Kuvunja elimu ndani ya jamii ni kujalia huyu mwalimu anayetufundisha sisi, huyu mwalimu anaofundisha watoto zetu, tunamujalia hana valere yoyote katika jamii, hana valere yoyote. Mtu mwenye hana valere njo unamtegemea kesho atoe mwenye atakuwa president de la republique, atoe ba député, atoe ba ministre, ule ule mnamdharau. Utukufu wetu sisi Waislamu inarudilia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utukufu alikuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njo mimi na wewe tuko na valere. Na wewe vile vile ndani ya jamii yako ukitaka na valere, muangalie Sheikh, angalia nasimama mahali ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umwangalie kwa ile valere. Elimu ikapotea ndani ya jamii, ile jamii haitakuwa na dignité yoyote. Hata wenye walikuwa madhalili watawadharau, hata wenye walikuwa dhalili mtakuwa chini yao. Na ya tatu, iskatul marjaia. Iskatul marjaia ni kuvunja wale mareference. Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, muulize wale wenye kuwa na kipaji, wenye kuwa na elimu, wenye kuwa na experience, mwende muwaulize ili mupate mwangaza na nyinyi mtaelekea vipi. Lakini ndani ya jamii tunaishi kuna watu wana motive ile sipatikane, kwa kuwa anajua kama mkenda kuwauliza wale mtapata kuongoka, na mkishapata kuongoka maana yake dini yenu itaongoka na nyinyi wote jamii itaongoka, na jamii kaongoka wao watakuwa perda. Unajua enemy yako wakati wewe uko chini njoo enemy yako anakuwa juu. Awwal man nazala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Madina shayyada al-madrasatu Dar al-Arqam ibn Nawfal. Kitu ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposhuka Madina, katika mambo ya kwanza alifanya Mtume Muhammad, strategie Mtume Muhammad alitumia ya ekonomia ya Islam, education. Anajua education ni arme. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wakaenda maadui wakiwashambulia, victoire toujours ilikuwa ya Uislamu, alhamdulillah. Na wale watachukuliwa kama mateka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, contrairement na mamedia gisi nazungumuza, hakukuwa na adhibu, hakukuwa na toa aseme nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa wale walichukuliwa kama mateka, anauliza wewe una faculté gani? Wewe ulisomea nini? Wewe ulisomea nini? Oh, mimi niko na faculté medicine. Anakwambia wewe, anakamata wa garçon ou bien watoto wa maswahaba 10, anaambia wewe ile connaissance uko nayo ujisharge na hao watoto 10, Uhakikishe ile connaissance uko nayo unawapatia yote kamili. Siku utamaliza uko libre, rudi kwa strategia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muda mfupi peke yake, baada ya muda mfupi Madina ikageuka kiblatul ilm. Leo kiblatul ilm ni wapi? Leo kiblatul ilm tunasema ni Amerika, ndio nchi za Ulaya, ndio kiblatul ilm. Inatakikana wewe baba, wewe mama, strategy gani juu ya dini yako ndani ya nyumba yako kabla tujaenda kwenye jamii? Programu gani unayo? Uenda hata adhkari sabaha masaa msome pamoja, uenda Qur'an juzu hamupartajake ni kwa siku, ni kwa usiku, ni kwa semene, ni kwa mwaka mzima, hamupartajake ndani ya familia. Kisha tunasubiri aseme tutapata changement. Nikuzungumzia min janibi taalim. Sisi njoo lituchukia aya leo tunazungumzia ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Njoo aya leo mawaidha yetu ni umma iliteremshiwa aya hii, aya iliteremshiwa aya Mwenyezi Mungu alitaka iwe ndio silaha tunategemea. Waidu lahum mastata'tu min quwa, ilikuwa inatakikana priority yake ni nini? Kwanza ni elimu. Lakini nyinyi mnataka kuleta kwanza mpate materiele, lakini hamuna connaissance ya kutumia ile materiele. Kutakuja natija yote, kutakuja nani resultat yote, hakutakuja resultat yote. Kwa nini? Akili ndio inatumia hizo mama vitu materiele. Na hapa elimu niko nazungumzia si Qur'ani peke yake. Qur'an, elimu zote ni za Mwenyezi Mungu. Na wakati hizo elimu unazikusanyisha na Qur'ani, ndio Mwenyezi Mungu anakuinua, ndio Mwenyezi Mungu anakutia baraka katika ile elimu yako. Jua elimu zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Medicine unaweza kuwa unatufanyia, wewe ulisomea faculty ya medicine, ile medicine yako ndio inakuwa sababu ya wewe kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Medicine hakudhulumu watu kwa ile medicine yake, hakufanyia watu khiana katika ile medicine yake, ile inakuwa ni sababu yake kuingia pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili yake ikakuja ni Andalus. Andalus ni Espagne, Portugal na un tiers ya France. Wakati Waislamu wana contrôler 8 siècles, kule ndio ikageuka qiblatul ilm, watu wote dunia nzima. Kama leo tukapata leo wa scientiste, origine yao, connaissance yao walitoa ni Andalus. Someni origine na biografie ya kila scientiste mmoja, utasikia alisoma directement Andalus ama alisomeshwa na mwenye alisoma Andalus. Kwa Waislamu ni wakati Waislamu walikuwa wakijishughulisha na connaissance, walitaka kutabikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nchi zinazoongoza leo, tuzungumzie Europe, Europe peke yake, primaire, secondaire na université, pas moins ya 9 livres par an lazima mtoto azisome, asome connaissance générale. Twende nchi inaongoza leo duniani, États-Unis, watu wote, iwe mtoto école primaire, secondaire mpaka université, pas moins de 11 à 13 livres par an. Kama unaona wanaongoza, si mambo ya masilaha bwana, si mambo ya mabomba atomiki, ni akili. Anajua kumanipula, anajua kisha atakuchonganisha wewe na huyu tu, yeye yuko mbali, lakini wewe na huyu mnagombana, wewe na ndugu yako mnagombana. Akili. Hasa ndugu zangu Waislamu, ikiwa kama na sisi hatutabuni mfumo katika jamii yetu, kuanzia leo na sisi tunachukua mfumo fulani, Mwenyezi Mungu tupatie taufiki. Vitu yote tabaki, ile tadumu ni ile elimu peke yake ndio itadumu na itaendelea kukufuata kaburini kwako thawabu zake.